Advocate Kivea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema, ametujalia uhai na uzima, tumeweza kukutana katika siku hii ya leo, na jambo hili nategemea lilikuwa kati ya tarehe 1 au tarehe 2, lakini kwa bahati mbaya, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, rais wetu wa awamu ya tatu wa awamu ya pili akatangulia mbele ya haki. Hatuna budi kumwombea, ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Lakini Advocate hakukata tamaa, akalisogeza mbele. Nikwambie tu kwamba leo nilikuwa na mialiko mitatu, umekuwa special sana mpaka nikasema nije kwa Advocate, na kama ningeamua ningesema siendi Sinza, lakini nimeona acha nije Ubungo kwa Advocate. Asanteni sana viongozi wa matawi wa UWT pamoja na chama kwa ujumla wake na waalikwa wote katika sherehe hii. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa kuona kwamba mwenyekiti wa UWT anaenea kuja katika jambo hili. Nashukuru sana na nimepokea mwaliko wako, ndio maana leo hii tuko hapa. Lakini pia niwapongeze akina mama. Kwanza mmependeza sana, mmependeza sana, lakini pia mmemuunga diwani mkono, maana yake mahudhurio ni mazuri. Diwani anakubalika, mitano tena haina mbambamba. Mbeleni nitatakiwa nizungumze, lakini hapa nitazungumza machache kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan katika hii siku au mwezi huu wa wanawake unaosema kwamba kauli mbiu wezesha wanawake kurahisisha maendeleo na ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Tunafahamu kwamba wakati tunatimiza leo siku ya wanawake duniani ambayo ilikuwa jana, lakini bado tuko katika mwendelezo, Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 3 ndani ya uongozi wake. Samia oye! Na kumpongeza huku Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, nitagusia mambo machache. Jambo la kwanza ambalo walilofanya, tumeona kwamba amehakikisha amekuwa mstari wa mbele.